Siku ya leo tunaanza leo semina yetu ambao ni semina ya Pentekoste. Maombi yangu ni haya, jina la Bwana libarikiwe. Maombi yangu kwa Mungu ni kwamba baada ya wiki hii uwe umeenda level nyingine ya maisha. Haleluya kanisa. Kabla sijaanza kufundisha, nataka niseme kitu kimoja ambacho kanisa imekipoteza. Maisha yetu ya Kipentekoste imekuwa ni ya kupotea. Haleluya. Kwa sababu gani? Ukiangalia leo watu wako busy sana pamoja na kuokoka kutafuta pesa. Wako busy kuwa na majumba mazuri, wako busy kuwa na magari mazuri, wako busy kuvaa vizuri, wako busy kufanya biashara. Lakini hakuna hata mtu mmoja sasa hivi anayetamani karama ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni wachache sana wanatamani karama ya Roho Mtakatifu. Karama ya Roho Mtakatifu ni utajiri mkubwa sana kuliko utajiri ambao mtu anaweza kuwa nao katika mwili. Haleluya. Ukipata karama ya Roho Mtakatifu huwa unakuwa ni mtu mwingine katika maisha yako. Haleluya. Na heshima ambayo unaweza kuipata katika dunia hii ni kubwa sana kuliko si kuna watu ambao wana fedha lakini hawajulikani. Mpaka watakavyokufa kuna mtu atajua kwamba alikuwa na pesa. Lakini kwa sababu ya karama ya Roho Mtakatifu dunia nzima inaweza kukujua. Haleluya. Kwa sababu ya karama ya Roho Mtakatifu familia yako inaweza kujulikana. Kwa sababu ya karama ya Roho Mtakatifu unaweza ukaolewa ndoa moja ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu ambaye ana karama ya Roho Mtakatifu hata watu wa kumuoa wanaanza kujipanga, sio kila mtu anamuoa. Maana wajinga wajinga wataogopa kusogea hapo. Unaolewa na watu ambao wako smart. Haleluya. Haleluya. Nina mdogo wangu wa mwisho ni prophet. Ana mke wake anatumiwa sana na Mungu kwenye viwango vikubwa sana. Alipata mchumba moja. Wakati waenda kwenye uchumba wanaendelea wanaendelea. Yule mchumba siku moja akaota ndoto, akaona karama ambayo iko ndani ya mwanamke itakaje kutokea kesho. Aliamka asubuhi akamwambia, dada, ninakushukuru kwa hizi siku zote ambazo tumekaa katika uchumba, mimi sitakuweza. Katafute mwanaume ambaye anaokoka au mtumishi wa Mungu akuoe, sio mimi. Akamwambia, nilichokiona usiku ndani yangu bado nakushukuru, endelee na maisha yako. Sasa amekuja kuolewa na mdogo wangu. Ule mwanamke akisimama, ulimwengu wa giza unatetemeka. Akisimama anatabiri. Sasa ukiangalia yule mwanamke ndo sasa yeye ndo anaanza kuconnect mume wake sehemu zingine. Maana mume wake ndo alimfundisha maombi, akamfundisha kitu kikaja kupasuka ndani yake. Sasa ukiangalia mwanamke anasafiri, anafanya vitu vikubwa na Mungu, anaorganize mikutano mikubwa. Kuna mkutano mimi nimealikwa kwenda kuhubiri, umetengenezwa na yule mwanamke. Mkutano mkubwa sana. Karama ya mwanamke, anavaa vitu vya thamani kubwa sana ambayo anunuliwa na mume wake. Wamama wanamtunza, wanamheshimu, mume wake anaheshimika, nyumba yake watu wanakuja, watu wenye vyeo, watu wenye heshima zao wanakuja kumtafuta Mungu, anapiga magoti na kunyenyekea. Nikagundua kwamba amesoma na degree, lakini degree haikumpa heshima kama vile karama ya Roho Mtakatifu ilimpa heshima. Na ndio maana kanisa ya siku za mwisho watu watafuti karama, wako busy kutafuta. Kuna watu wengine maisha yao hayatafanikiwa kwa sababu wamesoma. Mnamwona Pastor Michael gisi alivyo hapa. Baba alikuwa na kazi nzuri sana, anapokea mamilioni ya fedha. Unavyomwona hapa, nadhani ni hamjui. Alikuwa anapokea mamilioni ya fedha.
Ni mtu msomi sana. Lakini Mungu amemuita kumtumikia. Haleluya. Na kupitia maisha ya watu wengi yanabadilishwa. Na kesho mnavyomuona hapa, hata kwa jinsi alivyo hapa, Mungu hawezi kukuachisha kazi ya mamilioni ili akufanye mtu wa kawaida. No. Anakufanya kwa mtu mkubwa. Mimi nilikuwa naenda Canada kwa njia zangu, maana nilikuwa nataka niwe engineer mambo ya umeme. Kwa sababu mimi napenda sana vitu vya ufundi ufundi. Hata hivi nilivyo pastor hapa kuna vitu nafanya, hata wiring kanisani nimefanya mimi. Sikusoma, sikufanyia electricity, nimesomea mimi nilipoenda kwenye shule ya kusomea mambo ya umeme nilikataliwa na wale mapadri. Nikasoma shule ya walimu ili university nikabadilishe. Lakini ninafanya vitu mpaka leo kanisani kwangu umeme uliopo mimi ndio nimefanya wiring. Na TANESCO alikuja kuta safi sana, sikusomea. Nikataka kwenda Canada lakini Mungu akanirudisha. Akaniambia maisha yako yote utanitumikia. Nilichukia sana na niliona kwamba Mungu ameniharibia future yangu. Lakini huwezi amini, sasa hivi hata ukiniambia niache uchungaji sitaacha. Sio kwamba nina mamilioni ya fedha, sitaacha. Kwa sababu kama unaniona hapa nimekuja Mwanza, wewe umekuwa ndugu yangu, sio babu yangu alinileta hapa. Ni kitu cha kimungu ndio kimeniconnect na wewe. Ningekuwa engineer ningekuja hapa, ungenifahamu wewe. Nasema kwanza hii kabla sijaingia, kwa sababu watu wanachukia sana kutafuta karama. Haleluya. Watu wanachukia sana. Ile siku pastor aliwaambia kwamba mimi I'm not a Tanzanian, mimi sio Mtanzania. Mimi ni Congolese. Nimefika hapa kwa sababu gani? Ni Mungu ndo amenileta kwenye nchi hii. Maana Mungu aliniambia nimekutoa katika nchi yako, nitakupeleka katika nchi nyingine. Na hii nchi nilikuwa siioni hata kwenye maono, maana nilikuwa naogopa Tanzania. Walikuwa wanatuambia Kongo, ukifungwa Tanzania, wakiukamata na kosa kidogo watakupandia nazi mpaka itakapoota ule mnazi ndio utafunguliwa. Sasa wanasema ni lini nitafunguliwa mpaka mnazi ufike? Lakini Mungu akasema anakutuma katika nchi hiyo. Na niliingiaje katika nchi hii? Ni karama ndio ilifungua mlango. Acha nikushuhudie, maana tunataka wiki hii pawe na watu ambao watapokea karama za Roho Mtakatifu. Pawe watu watapokea karama za kinabii, macho ifunguke, karama za miujiza, karama za uponyaji, karama za utambuzi, karama za hekima zinahitajika ndani ya kanisa. Hata tu na kanisa ambako kuna wagonjwa waponi. Tunataka wapone kwa sababu kuna karama ya uponyaji. Kuna karama za kuponya kansa zipo. Mimi nimeishuhudia, sio kwa mtu mwingine. Mimi na mtu nilimwombea na kizazi na watoto 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu nimemwombea mwaka jana, alikuwa figo zimefeli kabisa, mpaka hela ya kupeleka kusafisha figo hawana. Leo analima mashamba Mpwapwa. Maana tunataka kanisa iwe na watu ambao watapokea miujiza na uponyaji. Haleluya. Mimi nilienda kuhubiri kwenye kijiji kimoja, Mungu aliponya vichaa 7 kwa siku moja, sio kwa mwaka, vichaa 7. Mpaka kwenye ule mji walikuwa wananiita Freemason. Hata wachungaji walikuwa wanakataa kunisalimia. Wanajua kwamba huyu ni mtu wa giza kwa sababu ya nguvu za Mungu. Na zile nguvu za Mungu zinafanya kazi mpaka leo. Sasa kanisa wiki hii, nataka dhamiri yako iamke. Nataka uwe na shauku. Kwa sababu kwa Mungu haupokei tu kwa sababu tunaongeongea. Kwa Mungu unapokea kwa sababu ulikuwa na shauku ya kupokea. Bila shaka palikuwa na mlemavu mmoja wakati Paulo na Sila wanaingia Athene, walimkuta mlemavu mmoja alikuwa amekaa kwenye kiti chake. Biblia inasema Paulo alipomwangalia akaona alikuwa na shauku ya kupona, na ndio maana akapona. Ukiwa na shauku ya kupokea kipawa utakipokea. Ukiwa na shauku ya kupokea nguvu isiyo ya kawaida unaipokea na inaenda kutokea. Haleluya. Na inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Palikuwa mzee mmoja alienda kule DRC wakamroga. Maana Kongo wachawi wako, unajua tofauti ya Tanzania na Kongo ni nini? Kongo kuna wachawi hawa wangaji wala nyama za watu, wanazidi hao walio huku. Huku wapo lakini wakule wako viwango vya juu sana. Sasa huku Tanzania mnawazidi Wakongomani kwa uganga wa kienyeji. Huku kuna waganga everywhere, mabango everywhere. Kongo kuona bango la mganga wa kienyeji ni nadra sana. Na ukimpata mganga wa kienyeji wa kule ni mganga kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku uganga huko viwango vya juu.
Sasa ule mzee alienda kufanya biashara yake, akarogwa, miguu ikageuka kama ya tembo. Akawa anataka kufa, ndo akaniita, "Apostle, uje msaidie kaka yangu ana shida." Nikamkuta mzee analia, nikamwombea. Mimi nilimwombea kama dakika 10, nikatoka zangu nikaenda kuhubiri kwenye chuo kimoja cha Biblia kule Bujumbura. After 6 months, baada ya miezi 6 niliporudi, nikaona simu moja inanipigia, na nikumbuka mimi. Sasa mimi uliniombea siku hiyo na nikapona hapo hapo, ndo nilipofika kanisani kwetu niambia kama usingekutana na huyo mtumishi ungekufa, kanisa letu linakualika. Nikaalikwa kwenye kanisa la Calvary, nikaja kuhubiri. Mungu alifanya mambo makubwa. Nikahubiri, nikaalikwa kanisa lingine. Ilipotimia miezi 6 nikataka kurudi, Mungu akaniambia kwamba huwezi kurudi, unabaki hapa Tanzania. Na kuna Watanzania wengi Mungu amewasaidia. Kuna Watanzania wengi Mungu amewafungua. Na kuwafungua kwa sababu najua kuongea, amewafungua kwa sababu ya yule roho aliye ndani amesababisha. Kuna mama mmoja tulimwombea, alikuwa na uvimbe kilo 5, akawa mjamzito. Ujauzito ule uvimbe ulipotea. Madaktari wakasema inawezekana mashine haieleweki vizuri, tukutume Benjamin Mkapa. Wakatuma wakapima, hamna kitu. Walimtuma hospitali na wakaangalia hamna kitu. Uvimbe ukapotea, umedisappear na tumbo imerudi kwa flat. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Tatizo ni kwamba tumetoka katika ile hewa ya Kipentekoste, tunaanza kuishi maisha ya kawaida. Na zaidi ya hapo, shetani pia ameingia ndani ya kanisa. Na anapoingia ndani ya kanisa ni watu wasahau kuhusu Roho Mtakatifu. Watu waanze kukimbia nyuma ya vitu. Ukiona kanisa watu wanaanza kukimbia nyuma ya maji, nyuma ya keki za upako, nyuma ya mchanga wa upako, hivi vitu ni tayari kuna kitu kimemiss ndani ya kanisa. Ndio Roho Mtakatifu anaanza kutupa inspiration. Siku nyingine tukaombea maji, haitakuwa every day. Kila siku tunakuwa na maji. Hiyo sio doctrine ya kanisa. Doctrine ya kanisa ni neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii ikiwepo ndani ya kanisa, maisha itabadilika. Ukiona watu wana mfumo mmoja tu, kila siku wapeleke maji, kila siku wapeleke mafuta, ujue ya kwamba kuna kitu kina miss. Roho Mtakatifu sio katika vitu. Jina Bwana libarikiwe. Tutajifunza katika wiki hii. Ilikuwa ni ushuhuda kidogo, lakini acha tufasirie Pentekoste ni nini. Nataka nikupe shauku. Nataka wiki hii, nataka Mungu atusaidie mpaka tunafika Jumapili tuwe tumejaza vitu hapa, watu wamejaa. Na kama tunafika Jumapili nao kuja siku ya Pentekoste, pawe na watu ambao watanena hata siku 3 wanaendelea kunena kwa lugha. Na inawezekana. Unajua kuna ile nyingine ni kauvuvio tu. Konte, kuna kujazwa. Kuna ile ni uvuvio tu, lanta unasema sema tu konte konte. Wewe unafikiri kunena kwa lugha ulimwengu wa roho utakaa kimya? Kuna wengine unanena tu kwa sababu ni mazoea. Mimi nimefika kanisa wa Bujumbura wamefundisha kunena kwa lugha, wote waseme raba baba baba sha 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 sha, wanasema wote. Hiyo ni vitu vya watu. Lakini Roho Mtakatifu akishuka hapa, unaweza ukaongea Kimakonde na wewe sio Makonde. Mimi niliwahi kuona kwenye mkutano wa Roho Mtakatifu wakati tuko DRC, maana DRC tunaongea French zaidi, tunaongea French zaidi kuliko nini? Kuliko English. English tumesoma shuleni na tulikuwa tunakimbia hiyo course. Sasa kuna mtu alijazwa Roho Mtakatifu, namjua na kusoma, lakini alipojazwa Roho Mtakatifu akaanza kuongea American English. Tena imenyooka, sio broken. Sasa watu walikuwa wanasikia, atasema tu Daniel anaporomosha vitu, ra, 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 anakupa ujumbe. Na ilikuwa mara moja, ilikuwa ni hivyo, akijazwa anaanza kuongea Kiingereza. Ushawahi kuishi experience hiyo? Na unaweza kuongea Kiswahili kingine, sio Kiswahili cha Kitanzania, ni Roho anakuvuvia, unaongea Swahili bora. Haleluya. Haleluya. Kanisa nataka isiwe historia. Namuomba Mungu tusiongee historia, lakini tuishi kile kitu wiki hii. Haleluya. Maana panapokuwa nguvu za Roho Mtakatifu, pana ukombozi, pana mabadiliko. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya maisha ya mtu, huwa anaondoa kiu cha dunia. Haleluya. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Hii ni kwa nataka tu nikusubutishe kidogo kabla sijaingia kwenye mahubiri, lakini niko nasikia kuna nguvu za Mungu ziko zinatembea hapa. Niko nasikia ule uwepo wa Mungu ndani ya maisha. Haleluya. Hata mzee anasema kwamba kwetu tu ni wachungaji, Ni wazee. Subiri Roho Mtakatifu atashuka hapa. Aha, jina la Bwana libarikiwe. Tusome katika kitabu cha Walawi sura yake 23 mstari wa 15 hadi 21. Ndio tutaanza kusoma hapo. Tunaanzia katika Agano la Kale. Tunasoma neno la Mungu. Mtahesabu majuma 7 kamili tangu siku ile inayofuata Sabato ile ambapo mtaleta mganda wa sadaka ya kunitolea kwa ishara mimi Mwenyezi Mungu. Mnamo siku ya 50, siku ya pili ya Sabato ya 7, mtanitolea mimi Mwenyezi Mungu sadaka ya nafaka mpya. Kila jamaa italeta mikate miwili ya sadaka ya kutoa kwa ishara mbele ya mimi Mwenyezi Mungu. Kila mkate ni lazima uwe umetengenezwa kwa kilo 2 za unga laini uliotiwa chachu, na huo mtanitolea mimi Mwenyezi Mungu ukiwa ni matoleo ya malimbuko yenu. Pamoja na hayo mtatoa wana kondoo 7 wa mwaka mmoja, fahali mchanga mmoja na kondoo wadume wawili. Wanyama hao watakuwa sadaka ya kuteketezwa pamoja na sadaka ya nafaka na sadaka ya kinywaji. Harufu ya sadaka hizi itanipendeza mimi Mwenyezi Mungu. Mtatoa beberu moja na sadaka ya kuondoa dhambi na wana kondoo ndume wawili wa mwaka mmoja kwa ajili ya sadaka za amani. Amen. Roho Mtakatifu, tunakushukuru katika jioni ya leo. Le prasketes. Asante kwa sababu wewe ni roho wa maajabu na miujiza. Asante kwa presence yako katika jioni ya leo. Asante katika asubuhi ya leo. Asante kwa sababu hii wiki ya Pentekoste ni wiki ambayo wewe unaenda kujidhihirisha katika maisha yetu. Hatupendi kukuongelea zaidi, lakini wewe mwenyewe ujiongelee mwenyewe katika matendo. Acha ubariki neno hili, uhubiri pamoja nasi na ulitukuze jina la Yesu katikati yetu. Ni kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ilikuwa katika Agano la Kale. Mungu alileta sherehe 7 kwa wana wa Israeli. Na hizi sherehe 7 kwa wana wa Israeli, kwetu sisi kanisa ni kalenda nzima ya kinabii. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Pasaka imeandikwa. Sasa hiki kitabu cha Pasaka nitapenda wewe ambao hujakichukua tunakiuza tu kwa sababu tusapoti tutoe vitabu vingine vingi. Maana kuna part 2 ambayo inazungumzia kuhusu Pentekoste na Roho Mtakatifu kwa viwango vikubwa. Ukiwa na 8,000, 10,000 unaweza kuchukua ili tuweze kutoa vitabu vingine viweze kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Nasema zile siku, zile sherehe 7 ni kalenda ya kinabii, kwa sababu katika zile sherehe 7 Mungu alikuwa anachora mwanzo mpaka mwisho. Na katika zile sherehe 7 zimeanza na Pasaka, na Pasaka ni muunganiko wa sherehe zingine mbili, Pasaka na sherehe ya mikate isiyotiwa chachu pamoja na sherehe ya malimbuko. Ile sehemu ya kwanza, zile sherehe 3 ambazo zimefungana pamoja, ni maisha ya kanisa pamoja na Yesu Kristo. Maana Pasaka ni ukombozi wetu juu ya msalaba. Mikate isiyotiwa chachu ni maisha matakatifu, maana chachu ni dhambi. Na malimbuko ni kutuonyesha kwamba Yesu kama malimbuko, jinsi alivyokufa na kufufuka, ndivyo tutakavyokufa na kufufuka kumlaki Yesu Kristo. Lakini sherehe ya Pentekoste ni kama daraja ambayo inaunganisha sherehe zingine. Maana zile zingine 3, sherehe ya baragumu, sherehe ya utakaso na sherehe ya vibanda, ni sherehe ambayo inahusisha Israel pamoja na Yesu Kristo. Ingawaje sherehe ya vibanda Tutakuwa sote katika utawala wa miaka 1000 pamoja na Israeli. Lakini sherehe ya nne inakuja baada ya kifo cha Yesu Kristo, baada ya Yesu kufa msalabani. Kuna kuja kitu cha nne, ni kwamba imekuja sherehe ya Pentekoste. Na hii sherehe ya Pentekoste kwetu, katika Agano la Kale hamuna neno Pentekoste. Katika Agano la Kale wanaita sherehe ya mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Ama sherehe ya mavuno. Sasa hii sherehe ya Pentekoste maana yake ya kwanza tunaweza kusema inaitwa sherehe ya majuma. Nifuate vizuri. Inaitwa sherehe ya majuma. Maana yake nini? Ni sherehe ambayo ilifanyika wiki 7. Ina maana ilikuwa inatakiwa wahesabu wiki 7 baada ya Pasaka. Wanahesabu wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Na ukihesabu zile wiki 7 zote zinafanya 49. Ina maana baada ya hiyo sabato ya mwisho inaenda siku ya 50. Ikifika siku ya 50 ndo alikuwa anasherehekea Pentekoste. Ina maana ni sherehe ya mawiki, ilikuwa inafanyika wiki 7 baada ya Pasaka. Na ndio maana ukiangalia Jumapili tarehe 19 itaeneza siku 50 baada ya Pasaka. Haleluya. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, neno sherehe ya Pentekoste. Neno Pentekoste ni neno linalotokana na lugha ya Kiyunani. Kwa sababu gani? Biblia ina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ni sehemu ya Agano la Kale. Agano la Kale imeandikwa katika lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiaramu. Lakini katika Agano Jipya imeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Na ndio maana neno Pentekoste ni neno la Kiyunani, sio la Kiebrania. Ndio maana kuna neno Pentagon, Pentekoste maana yake siku ya 50. Ni sherehe ambayo ilikuwa inafanyika siku ya 50 baada ya Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya tatu, sherehe ya Pentekoste inaitwa sherehe ya mavuno. Haleluya. Kwa nini inaitwa sherehe ya mavuno? Maana ni sherehe ilikuwa inafanyika katika mwanzo wa mavuno. Na ndio maana inafanyika katika mwanzo wa mavuno. Walikuwa wanachukua malimbuko, wanaingia katika shamba, yale mavuno ya kwanza, yale malimbuko wanasogea nayo machoni pa Bwana, wanasogea nayo mbele za Bwana, wanatikisa hiyo miganda kwamba ni siku ya mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana sherehe ya Pasaka ya Pentekoste ni sherehe ya mavuno. Ukienda katika Kutoka sura yake 23 mstari wake 16 inasema, tena sikukuu ya mavuno ayo malimbuko ya kazi yako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakusanya hayo uliyotaabikia shambani. Ina maana hiyo siku watu walikuwa wanapeleka malimbuko, yale mavuno ya kwanza wanapeleka siku ya Pentekoste. Ina maana ilikuwa ni siku ya mavuno, sherehe ya Pentekoste. Kama sisi ni wa Pentekoste, ina maana yake sisi ni wavunaji. Haleluya. Kama sisi ni wa Pentekoste, ina maana kazi yetu hapa chini ya jua, kabla Yesu Kristo hajarudi, kazi yetu ni kuvuna. Haleluya. Ndio maana ukienda katika kitabu utakumbuka kwamba ukienda katika Kumbukumbu la Torati 16, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wake wa 9, Biblia ilikuwa inasema nini? Inasema hivi: jihesabieni majuma 7 tangu wakati uanzapo kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma 7, nawe siku ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kadri ubarikiwavyo Bwana Mungu wako. Ina maana hawakuwa wanaruhusu mavuno kwanza wapeleke malimbuko mbele za Bwana, na malimbuko inapeleka, inazindua. Ina maana pia sherehe ya Pasaka huwa inazindua mavuno. Jina Bwana libarikiwe. Ina maana sherehe ya Pasaka ilizindua pia mavuno. Na ndio maana tulisema hivi asubuhi, tukasema hivi, wakati Rutu na Naomi wanarudi katika mji wa Bethlehem. Bethlehem maana yake nyumba ya mkate. Na ndio maana Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem.
Kwa sababu alikuwa ni mkate wa uzima. Maana mikate iliyotangulia haikuleta uzima. Ilibidi Kristo mkate wa uzima azaliwe Bethlehem. Ina maana yeye kuonyesha kwamba kuna mkate unaotoka mbinguni na mtu akiula huyo mkate hawezi kuona njaa tena. Haleluya kanisa. Sasa katika mji wa Bethlehem, Biblia inasema pakaingia njaa kubwa. Na njaa ilipoingia, Naomi akakimbia na mume wake, wakaenda katika nchi ya Moabu. Nifuate vizuri hapa. Walipokimbia katika nchi ya Moabu, Biblia inasema kwamba walipokuwa huko wakasikia ya kwamba Bethlehem imetembelewa tena na Bwana. Naomi akarudi katika nchi yake pamoja na mkwe wake Rutu. Waliporudi walienda wakiwa wanne, lakini wakarudi wakiwa wawili, kwa sababu Naomi alikuwa amempoteza mume wake Elimeleki, amempoteza mwanae Kilion na Malion walikuwa wamekufa. Waliporudi katika mji wa Bethlehem, Biblia inasema kwamba walirudi wakati wa mavuno. Haleluya. Walirudi katika wakati wa mavuno. Ina maana Pentekoste pia inatuonyesha kwamba ni wakati wa mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda katika Rutu sura yake ya kwanza mstari wa 22 inasema walirudi wakati wa mavuno. Ina maana walirudi wakati wa mavuno. Ndio maana Rutu kama mtaifa naye alikombolewa, alinunuliwa na Boazi wakati wa mavuno. Haleluya. Acha niseme kitu kimoja cha kinabii hapa. Ukiangalia walipoenda, tusome kwanza kitabu cha Rutu. Kitabu cha Rutu. Tusome kitabu cha Rutu sura yake ya kwanza mstari wa 22. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Biblia inasema hivi: basi Naomi akarudi pamoja na Rutu Mmoabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Ina maana walifika mwanzo wa mavuno, na mwanzo wa mavuno ni sherehe ya Pentekoste. Jina Bwana libarikiwe. Na walipofika mwanzo wa mavuno, Biblia inasema nini? Ukienda katika hiyo Rutu sura yake ya pili mstari wa 20, Biblia inasema nini? Inasema, naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo Bwana ambaye akuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala kwa wao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, mtu huyu ni wa mbari yetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu. Wakati walipoingia, huyu alikuwa mtaifa, hakuwa anaruhusiwa kuingia katika kusanyiko la watakatifu. Lakini alipokutana na Boazi, Boazi maana yake nini? Boazi maana yake nguvu. Boazi maana yake mtu ambaye nguvu zinamtoka. Ina maana yeye ndo alikuwa mtu wa karibu ambaye anaweza kumkomboa Rutu ambaye ni mtaifa. Akampeleka langoni, akamnunua Rutu. Jina Bwana libarikiwe. Ina maana Boazi ni picha ya Yesu Kristo. Hata nikome mfano, maana kuna watatu waliotangulia hawakuwa na uwezo wa kumkomboa Rutu. Palikuwa na Elimeleki, palikuwa na Kilion, palikuwa na Malon. Hao watu watatu hawakuwa na uwezo wa kukomboa. Ilibidi mtu wa nne ambaye ni Boazi. Ndio maana ukienda katika Luka 24:44, Biblia inasema nini? Luka 24:44, Yesu anasema nini? Ilibidi yote yaliyoandikwa katika sheria, katika manabii na katika Zaburi itimilike ndani yangu. Ina maana sheria ilitangulia, haikuweza kukomboa ambaye ni Musa. Manabii walitangulia, hawakuweza kununua. Pamoja na Zaburi ilitangulia, ilibidi mtu wa nne aje ambaye ni Boazi aliyetununua sisi kutoka katika dhambi. Haleluya kanisa. Tumenunuliwa kama vile Waefeso 1:7 inasema tumekombolewa na Yesu Kristo. Ina maana huyu Rutu alifika wakati wa mavuno, na ndio maana naye alivunwa kama kipindi cha mavuno. Na ndio maana ukiangalia Biblia inasema nini? Inasema katika Warumi 10:4 inasema Yesu ni mwisho wa sheria. Ina maana kuja kwa Yesu Kristo alikuwa amesimamisha sheria, sheria ambayo ilikuwa na uwezo wa kutusaidia. Ilibidi Yesu Kristo aje ili neema ifike. Ina maana kipindi cha mavuno ni kipindi cha neema. Na ndio maana Rutu kwa kipindi hicho cha neema alikombolewa na kuingiza katika kusanyiko la watakatifu. Haleluya kanisa.
Ina maana sherehe ya Pentekoste ni sherehe ya mavuno. Ndio maana siku ya Pentekoste wakati Petro alisimama na kuhubiri, pana nafsi 3,000 zilivunwa, zikavunwa na kumpokea Yesu Kristo. Na ndio maana waliposikia neno mioyo yao ikachomwa, wakamwambia Petro, tufanye nini? Asema tubuni nanyi mupate kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ina maana hiyo siku ilikuwa ni siku ya mavuno. Na ndio maana kanisa ambaye ni kanisa ambaye imezinduliwa siku ya Pentekoste, kazi yetu kubwa ni kuvuna nafsi za watu. Maana chombo cha kuvuna tumekipokea ambao ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwaambia mitume wabaki Yerusalemu, wasubiri ahadi ya Yoeli, watakapopokea Roho Mtakatifu watavikwa nguvu na kuwa washuhuda. Tunashuhudia habari ya Yesu Kristo katika maneno, katika matendo na katika neno, ili wanaotusikia waokoke na kumjia Yesu Kristo. Na hatuwezi kubadilisha maisha ya watu bila Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4:31, Matendo ya Mitume 4:31, Biblia inasema nini? Wakamuomba Bwana nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakapata ujasiri, wakapata ujasiri wa kuiushuhudia jina la Yesu Kristo. Bila Roho Mtakatifu hakuna ujasiri wa kushuhudia na kuwavuna watu. Na ndio maana kanisa la siku za mwisho ni kanisa limeitwa kuvuna. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezekani ufanye mwaka, miaka miwili hakuna mtu ambaye amekuja kwa Yesu Kristo kupitia wewe. Biblia inasema kama mmoja atatubu tu, ukimleta mmoja na tubu, mbinguni ni shangwe na furaha na dhambi zako zote zimefutwa. Unatakiwa kuhesabu kwamba katika maisha yangu kama kuna mtu yuko kanisani nimemleta mimi kwa Yesu Kristo. MICC inahitaji vile viti vijae, na haviwezi kujaa bila kuwa na wavunaji, na wavunaji hawawezi kuwepo bila kujaza Roho Mtakatifu. Petro ujasiri aliopata wa kusema na watu 3,000 sio kwamba aliupata kwa sababu anajua kuongea, ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake ndio alisababisha kile anachoongea kinawashawishi watu. Sherehe ya Pentekoste ni sherehe ya mavuno. Haleluya kanisa. Ukiitwa Mpentekoste ina maana unatakiwa uamshwe katika akili yako kwamba ni sharti ushuhudie, sharti wavune watu. Unajua mtu aliye na Roho Mtakatifu hana aibu, ana ujasiri wa kusema kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya kanisa. Kanisa la siku za mwisho watu wanaona aibu kusema kwa ajili ya Yesu Kristo. Leo Yesu kwa kanisa la siku za mwisho sio wa kualika bali ni kwa kuepuka. Watu wanamuepuka Yesu Kristo, lakini hawamwaliki katika maisha yao. Lakini kitakachokupa ujasiri ni Roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya kanisa. Kazi ya kuvuna, kazi ya kuzaa kondoo sio kazi ya mchungaji. Ndio mchungaji anaweza kuleta mwongozo, lakini sisi ambao tuko kwenye benchi, hata nikwambie vizuri, wanaoweza kuvuna nafsi za watu kanisani sio wachungaji, ni waumini. Sisi tunahubiri, lakini watu pale saluni unapofanya kazi ni kituo chako cha kuhubiri Injili. Na ndio maana Wakristo wanatakiwa kuwa na kazi nyingi za kufanya. Wawe na vituo vingi, na saluni, uigeuze saluni yako kuwa mahali pa mavuno, sio mahali pa umbea. Maana saluni yako watu wanakuja kupiga umbea, wanasengenya watu pale na huko pale. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Duka lako leo kituo, ofisini kwako ni fursa. Ni wangapi ofisini kwako wanajua kama umeokoka? Haleluya. Roho uliyompokea ni kifaa cha wewe kuvuna. Na kama bado hujampokea, acha atembee na maisha yako katika wiki hii. Akupe ujasiri. Maana kitu cha kwanza kilichofanyika ndani ya Petro baada ya kujazwa, alitoka nje akaanza kushuhudia na maelfu ya watu wakaanza kuokoka. Haleluya. Haleluya. Umeokoka na mume wako hajaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Nampenda dada moja tulikuwa tunasali naye, anaitwa dada Mariamu. Alikuwa na mwanamume wake ni bounce, angalia kifua, lakini mnywa gongo. Tulikuwa tukienda pale, unajua tulikuwa vijana tunapenda kwenda kutembea kwa sababu alikuwa dada wa kiroho, anatushauri, tuna discuss naye. Tukifika pale, unajua ile kipindi tulikuwa tunaishi kanisani tu, hata msosi kupata ni kazi. Mimi nimelala kanisani miaka 6. Ni ile miaka 6 kula mara mbili, sijui kama nilikula mara mbili tu asubuhi na jioni. Sijui nilihesabu kama mara tatu, nilikuwa kula mara moja. Mbavu zinahesabika, lakini Mungu anatenda pamoja na sisi. Tukaenda kwa kina dada kama kina Mariam pale, watatusaidia kama msosi kidogo, siku inapita. Sasa Tulikuwa tukienda kuhubiri pale, ule mzee anakuja anasema, wewe unafikia kiwango cha kutembea na vitoto vidogo namna hii, tutafurumusha, tunaruka madirishani, maana akikushika ule unaangalia mkono ni kama mguu wangu hapa. Na yule dada alikuwa anasema hivi, huyu ni mchungaji, huyu ataokoka. Tunasema dada Mariamu, unajidanganya. Akitoka melewa gongo, anaingia jikoni, anabeba sufuria ya mboga, anaweka mezani, anakula mboga zote. Ule baba kabla sijatoka huko nyumbani DRC alikuwa shemasi wangu kanisani. Mpaka leo ni mtumishi wa Mungu. Ni shemasi, sio ndiko madhabahuni, sidanganyi. Tena kumbe ni mtu mzuri, mtulivu, mwenye adabu na mwenye heshima. Kumbe ni mapepo tu alikuwa anamsababishia anakuwa namna hiyo. Tena naangalia hivi aliokoka na kile kifua likubwa silioni tena. Kumbe kuna watu wengine ni mabouncer, ni mapepo yamejaa kwenye minofu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Niko naongea na mtu hapa. Haleluya. Umevuna wangapi mwaka huu uliopita? Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni sherehe. Hatua ya nne. Sherehe, kabla sijamalizia, Biblia inasema akawaambia, Luka 10:2, akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, bali muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Atakayewapeleka watendakazi katika mavuno ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu akijazwa kwa ujasiri hapa hawezi kuzuiliwa na mtu. Ule moto utakaowaka ndani yake hautamzuia mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Sherehe ya Pasaka maana yake nini? Sherehe ya Pasaka ni kushuka rasmi ya Pentekoste, ni kushuka rasmi kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alikuwa anashuka, anawatumia na kurudi. Na alitumika na ofisi tatu. Alitumika na manabii, makuhani na wafalme. Na alikuwa anakuja anafanya kazi maalum anarudi. Lakini siku ya Pentekoste ndio siku Roho Mtakatifu alihama mbinguni na kushuka kwenye maisha ya wanadamu. Ndio maana tunaye mpaka sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Sikieni kwambia, katika Agano la Kale ili Elisha atabiri, ilikuwa inabidi wampigie kinubi ili Roho Mtakatifu amshukie. Leo hatuhitaji kupigiwa ngoma ili tu, maana yuko ndani yetu. Lakini tatizo ni kwamba Roho Mtakatifu yuko na level tatu. Tutajifunza huko mbele. Yuko ndani ya mwanadamu. Akiwa ndani ya mwanadamu ana change na character ya mtu. Huyo ndio Kristo halisi. Lakini juu ya mwanadamu ni kwa ajili ya ministry tu. That is why unaona mtu mwingine anaweza katabiri, akafanya mambo makubwa, lakini anaendelea kufanya dhambi. Roho Mtakatifu yuko juu yake. Na Roho Mtakatifu pamoja na wanadamu ni kwa ajili ya kuwashuhudia kwa ajili ya habari ya Yesu Kristo. Tutaeleza huko mbele vizuri zaidi wakati tunaanza kuchambua kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu alihamia rasmi. Sema rasmi. Unajua generation in generation pendwa sana. Kizazi tulicho nacho ni kizazi kimependwa na Mungu kwa viwango vya kipekee. Manabii wa zamani hawakuwa kama sisi. Walikuwa wanavuviwa, anashuka tu, anampa ujumbe, anarudi. Lakini leo tunaye ndani yetu. Tunalala naye na kuamka naye. Tena ni rafiki wa karibu. Na sababu moja watu hawajui kama wanaye, ndio maana wanaishi maisha ambayo sio. Tutajifunza huko mbele, utaelewa vitu. Sasa ili niendelee kumalizia somo langu siku ya leo, tunasema kwa nini Pentekoste? Kwa nini tusherehekee Pentekoste? Kwa nini tukumbuke sherehe hii? Haleluya. Kwa sababu ya kwanza, tunakumbuka sherehe hii na tunairudisha kanisa kusherekea na tunarudisha kanisa kuelewa, kwa sababu kuna mambo yamewapiga chenga Wakristo wengi, na hii ndio hasara. Unajua, ukiwa na utajiri ambao hujui watu, takupa mfano. Mnakumbuka zamani historia ya hapa? Mimi najua historia kwa sababu mimi pia ni Mtanzania. Shaka miaka mingi mimi ni Mtanzania. I'm a Tanzanian. Hallelujah. Kwa sababu gani? Niko kwenye nchi hii na na kitambulisho cha taifa hii. Na kuna vitu vingine nikienda kuomba visa ya South Africa hawanichaji kama Congolese. Congolese wanacharge dola 300. Mimi na nyumba 80,000. Sema amina. Kwa sababu niko mimi ni Tanzania. Sasa najua historia nyingi za hapa. Shinyanga watu walikuwa na nini? Walikuwa na almasi, wanachezea bao. Alafu wazungu walipoona kama hawa watu ni wajinga, hawajui walichokuwa nacho, wakaleta magolori yale yanangangaa vizuri.
Wakawapa, wakachukua vitu vya thamani. Ndivyo ilivyo shetani anavyofanya. Kanisa haijui nguvu ya Pentekoste. Watu wengi hawaijui. Ndio maana shetani ana take advantage. Anaanza kuwachezea kanisa. Anaichezea kanisa la Mungu. Mpaka watu wanasahau kuhusu Roho Mtakatifu. Utajiri mkubwa tuliopewa yanayotutofautisha na dini zingine ni uwepo wa Roho Mtakatifu na maisha yetu. Sisi hatutaki majini maana tuna Roho Mtakatifu. Wao wana majini kwa sababu hawana nguvu nyingine. Wanatembea na hirizi kwa sababu hawana nguvu nyingine. Sina haja ya kutembea na makorokoro nifunge hapa. Unaangalia Mkristo kwa sababu hajui nguvu za Roho Mtakatifu, akitaka kutoka, anarudia mbio ndani, anachukua kachupa kake ka maji ya upako, ana spray kwenye tumatairi twa gari. Pss, pss, pss. Biblia inasema tunalindwa kwa imani na nguvu za Mungu. Hatulindwi na maji ambayo na spray. Sikiliza, hata upinduke na gari utatoka mzima. Sikiliza, haujaelewa nguvu za Mungu iko vipi. Mimi nimepinduka na magari siku nyingi, mara nyingi. Nimepinduka na kama mwaka juzi nimepinduka Januari, nilikwenda Dar es Salaam kwenye msiba, asubuhi tumepanda gari ya Baraka. Nikaanza kusikia na kwanza Jumapili wakati napigia watu wa BM hawapokei simu yangu. Yangu ikipita hawapokei, ya mtu mwingine anapokea. Ikipita yangu hawapokei. Nikaanza kusikia ni Mungu. Unajua wakati mwingine unatakiwa kujua kusoma message ya kimungu. Nikawa nasema ni Mungu anakataa nisafiri na BM au ni shetani anataka kunimaliza na gari lingine. Mimi sikupata vizuri, nikajua kwamba inawezekana Mungu, nikachange, nikafika stand. Nilipofika stand, kijana mmoja akaniambia hivi, Apostle, kumbe acha mimi nikupe nafasi yangu hapa kwenye BM, nikaa pale mbele na konda, wewe ukae hapa. Nikasema nitakutesa tu. Tunapanda hiyo basi. After 1 hour tunafika Kibaigwa pale. Nilikuwa naona ile unaamka asubuhi asubuhi saa 10 mwende stand, si unakuwa kale ka asubuhi asubuhi, dereva anakuwa peke yake tu, watu wote wanalala. Nikasikia tu kwanza tukarushwa sehemu. Nikasikia mtu alikuwa nyuma blow, tufunge mikanda, tukafunga mikanda. Alafu wakati tunaenda nikasikia tu gari inafanya hivi. Wa wa. Nilipofungua macho imetoka kushoto imehamia kulia kwa spidi kali. Wakati imehamia kulia, lori lingine linatoka kwa spidi kali. Tunakutana uso kwa uso. Dereva akasema acha niruke kwenye korongo. Tuliporuka kwenye korongo gari kapinduka. Dakika mbili ninavyosema hapa watu washakufa. Ule alikuwa pembeni yangu ashakufa. Mimi nilikuwa pembeni yake amekufa. Lakini you can't imagine. Mimi nimetoka mzima. Nilikuwa na begi yangu na laptop nikaipata. Simu yangu ilichomoka itoka nje ya basi, ikaangukiwa na basi. Wakati wameamsha basi nikaiona chini, nikaangalia hivi imecrack, kumbe imevunjika protector, imeangukiwa na libasi likubwa. Lakini even my phone imekuwa protected by the Holy Spirit. Hujaelewa. Hujaelewa, sema amina. Laptop yangu imejigonga gonga ndani, imetoka kioo kizima. Mungu akikulinda, Roho Mungu akikulinda, una haja kwanza kupuliza puliza maji kwenye gari. Utapuliza mapipa mangapi? Sema amen. Una haja na irizi, sema amina. Sikiliza, kuna binti moja alikuwa ni house pale Dodoma. Tulikuwa na mkutano wa Roho Mtakatifu, tulikuwa siku ya Pentecost, akajazwa Pastor Michael. Baada ya kujazwa alikuwa house girl. Ile amefika nyumbani kwake, ameingia tu sawa, ilikuwa saa 10 na saa moja moja, ameingia kwa bosi wake, anaanza kazi. Anasikia tu mama yake, bosi wake wa kike, anambia ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa kanisani. Ulienda kufanya nini? Nenda kusali. Akasema mume wangu anasema hivi, kabla hajafika hapa, funga mizigo yako, rudi kwa mchungaji wako. Akamwambia kosa nini? Anasema kuna madudu umekuja nayo yamefukuza majini yake hapa ndani. Na anasema akikukuta atakubali afungwe Isanga, atahakikisha anakuua. Umefukuza majini. Oh. Sasa nimeyafukuzaje? Nguvu za Roho Mtakatifu alizopokea alipoingia tu majini tote tunasepa. Sasa unatembea na irizi wakati nguvu za Mungu zinakutosha. Yule binti akaja kwangu usiku, sasa huu ni house wa watu. Usiku akaambia wanasema watanipiga mapanga. Nikauliza ni nini yule dada anamfahamu. Akasema mume wangu kumbe alikuwa na majini ya fedha. Huyu binti ametoka kwenye kanisa lenu lile, kama mmemfanyia nini? Alipoingia hapa majini ya fedha imefanya nini? Imetimka. Sasa nikasema huyu binti ninamfanyaje sasa?
Naambia nikampeleka kwa mama moja kanisani, maana akilala tena pale na alikuwa mjango alikuwa amesafiri, itakuwa kesi nyingine. Sasa nikampeleka kwa mama moja kanisa, akaenda huko tukitafuta kisa kumrudisha nyumbani kwao, akaenda kwenye mkutano wa Mwakasege. Mwakasege alipomuona toka sasa, wewe njoo. Kwa sasa hivi nakuwa kwenye timu yangu, naona kuna kitu ndani yako. Haleluya. Hata mimi mchungaji wake sijawahi kukutana na Mwakasege. Yeye alipojazwa amekutana na Mwakasege. Kwa hiyo kwenye timu sijui kama hiyo alishia wapi sasa hivi. Acha kucheza na roho wa Mungu, sema amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story, the real story. Pentekoste, jambo la kwanza ni sherehe muhimu sana, kwa sababu ni Roho wa Mungu kushuka ndani ya mwanadamu. Na maana Yoeli anasema nini? Yoeli amesema hivi, Yoeli sura yake ya pili. Unipe dakika chache niko namaliza. Yoeli sura yake ya pili 28 inasema hivi. Tuanze 27. Tuseme pamoja. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Watu wangu hawataona aibu tena. Kwa sababu gani? Kisha anasema hapa hivi, hata itakuwa baada ya hayo, kwamba baada nyinyi kuteseka, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Ina maana kwa presence ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste ni kwamba Roho amekuja kwamba vijana wa kike na wa kiume watabiri. Unaona kijana anabweteka tu na kada angetabiri. Sema amen. Haleluya. Ungetabiri. Sema amen. Na ungetabiri inawezekana usingelikuwa hapa. Kuna kanisa moja Kongo, wao wana grace ya kutabiri tu. Kanisa lao ni maelfu ya watu. Unajua wanafaka wale vijana wadogo wadogo wanafika tu barabarani, wanasimama. Wawili au watatu wanasimama tu, wanaambia, utashangaa tu Mama Dafroza. Unashtuka, eh? Bwana yuko anasema hivi, mbona naona kuna shida hii 1 2 3. Eh? Mtoto wako si ni fulani? Eh? Ingia ndani. Utakosa kuingia. Utakosa kuingia. Sio kama unampiga za uongo, unampiga zile tiki taka. Wanajaza kanisa lao lina maelfu ya watu. Mle ukitafuta manabii hawahesabiki. Wengine sio hata ni mashemasi. Atakuchapa unabii mpaka unashangaa. Kanisa lao hamnaga kanisa la watu 100, ni maelfu ya watu. Maana wanatabiri. Biblia inasema takeni sana. Tunakaa tu hapo tunaangalia karama tunaziachia, tunamwachia nani? Sema amen. Sema amen. Hata wewe dada, mume wako anafanya maajabu maajabu, ukiwa nabii, si unamuona kule alikoenda. Hauna haja ambia kwamba mumfuatilie mume wangu, mumwangalie tu, mnawapa na namba, unawapa watu na hela ili wamfuatilie mume wako. Kiasi tu kutabiri yeye atajiseti vizuri. Ataogopa kwenda kufanya uzinzi kwa sababu anajua utamuona. Sema amina. Unagombana na wanawake wewe umeokoka unagombana kwa sababu hauna roho wa Mungu. Vijana wenu watatabiri. Sema amen. Hata nikuchekeshe kitu kimoja. Kuna rafiki yangu mmoja alienda Zambia. Alipofika Zambia vitambulisho vyake vikaisha. Wale watu wa polisi wamekuja. Unajua immigration ya Zambia ni mbaya sana kuliko yote. Hawanaga huruma. Ile wanataka kumkamata tu. Anasema subiri kidogo, kabla mjanipeleka nikusaidie kwanza. Afande, una mke wako ana mimba zaidi ya miaka 2 na kitu. Haizaliki mtoto, akielewa. Wewe unajuaje? Sasa unaweza kuniruhusu nikamsaidia? Alafu nikishamaliza kumsaidia ukanifunge. Akasema twende. Alipofika pale kupiga mkono tu kwenye lile tumbo, kumbe alikuwa ameshamroga.
Dakika hiyo hospitali hawaoni mtoto, lakini anasikia kuna vitu vinatembea. Alipomgusa wakaona mtoto ana change position. Kaka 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 kaka. After 2 hours maumivu yanaanza. Kuenda hospitali amezaa mtoto. Na alikuwa hajawahi kupata mtoto. Utanifunga tena? Mnakufa kwa sababu mnadharau vitu. Utanifunga tena? Hello? Mtatabiri, sema amina. Acha niwaambie, kuna wakati mwingine tunawalaumu watu wengine, hey, manabii, manabii, matapeli nini? Na sisi tutabiri vya kweli sasa ili tupunguze matapeli. Kwa sababu akiwa mtu ambaye, kwa sababu TAG ni watu mmesimama kwenye misingi bora ya kimungu. Sasa mkitabiri mtasimama kwenye misingi bora, mtatabiri vitu vitakuwa smart. Sema amen. Hallelujah. Sio, sikiliza, hii karama ya manabii sio ya matapeli, ni ya Yesu Kristo. Maana nyie TAG mkisikia huyu ni manabii, watapeli wale. Matapeli. Ni wezi wale manabii. Unabii hakutoka kwa shetani. Si Biblia inasema binti zenu na vijana wenu watatabiri. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nilikuwa sijui kuhubiri, mimi nilikuwa natabiri tu. Mimi wakati nimepokea nguvu za Roho Mtakatifu ni kutabiri. Na wakati nikilala usingizi, matabiri yanatoka mdomoni. Ningekuwa kile kipindi ndio leo. Kama watu wananiabudu. Kilichokuja kuharibu matabiri ni kwa sababu nilipopenda kufundisha neno, nikajikita katika neno, nikasahau na karama ya unabii. That is, there is a time nikishtuka tu nachapa unabii tena tik tak. Waulize tu hao kanisani wanajua. Sema mimi. Tena kuna juzi hapa nilitabiri vitu vya kitaifa, mafuriko, misiba miwili ya kitaifa. Wanajua pale kanisani, waulize. Natabiri mpaka leo. Hata hapo najua nitatabiri kwenye wiki hii. Sema amen. Haleluya kanisa. Haleluya. Jambo la pili, Pentekoste ni uzinduzi wa kanisa. Sema amen. Kanisa ilizaliwa kwenye Pasaka, kwenye msalaba. Maana damu na maji ndio ilizaa kanisa. Mkuki ubavuni, maana kuna Adamu wawili. Adamu wa kwanza alikuwa ni nafsi iliyo hai, yeye alilazwa usingizi na Mungu, akatolewa mfupa ubavuni, akatengenezewa mwanamke. Lakini Adamu wa pili ni nafsi inayouisha ambaye ni Yesu Kristo. Naye alilala usingizi msalabani, maana yeye anaitwa mauti usingizi. Alipolala akachoma mkuki ubavuni, damu na maji kamwagika. Maana kanisa kama bibi harusi ilizaliwa wapi? Kwenye msalaba wakati wa Pasaka, lakini imezinduliwa kuanza kazi rasmi siku ya Pentekoste. Haleluya. Haikuzaliwa siku ya Pentekoste, ndo kazi rasmi. Ina maana kanisa imezinduliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ina maana kanisa inatakiwa kuishi katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana sisi ni tofauti na dini zingine. Kama tunaitwa Pentekoste, ina maana ni watu ambao wameanza kazi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na kanisa bila Roho Mtakatifu sio kanisa la Mungu. Maana kanisa ni nguvu za Mungu chini, ni serikali ya Mungu iliyohamishoni duniani. Na nguvu ya kanisa ni Roho wa Mungu. Sema amen. Haleluya kanisa. Na ndio maana Mkristo ambaye hana shauku na Roho Mtakatifu, huyu Mkristo sio Mkristo kamili. Na ndio maana ukiangalia siku za mwisho, makanisa wanazungumzia Roho Mtakatifu kwa nadra sana. Yaani kuna siku moja nilikuwa naona kuna vitu vinanishangaza sana. Unaona mtu anasema, jamani, nawahamasisha mnunue hii picha ya aposto. Hii picha ya aposto nilipoinunua nikaweka tu pale ndani. Wezi walipoingia nyumbani kwangu nikainua tu hii picha, wezi wakakimbia. Nikasema hii ni hatari, hii sio kanisa tena hii. Unaabudu picha ya aposto wako, sio tena Roho wa Mungu. Jamani, ya mafuta yana nguvu kweli. Unajua Pastor Michael amesema kitu kimoja kimenibariki sana. Amesema hivi wakati anaomba, anasema hatuweki imani katika hiki kikombe wala katika mkate, lakini tunaweka imani ndani yako wewe Yesu Kristo. Oh, ni kwamba anakutoa kwenye maabudu. Unajua waabudu sanamu ni wengi wako ndani ya makanisa, na siku za mwisho hawataingia katika ufalme wa mbinguni.
Maana waabudu sanamu wote sehemu yao ni wapi? Ni ziwa la moto. Unaweza kuwa umeacha dhambi, uzinzi, wizi, utapeli, lakini unajikuta siku za mwisho uko wapi? Jehanamu, kwa sababu unaabudu mafuta, unaabudu maji, unaabudu mchungaji. Alafu kushangaza na lipicha likubwa la mchungaji linawekwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia vitabu vyangu vyote wanaandika huwa siweki picha yangu. Sema amina. Anaanza, kwa nini usiweke picha watu wakuone? Sema hamna haja wanione. Wao wasome material iliyomo ndani inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yale material hayakutoka kwa babu yangu, ni ya Yesu Kristo. Kanisa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa imezinduliwa siku ya Pentekoste. Ya maana sisi ni wa Pentekoste kwa sababu tumeanza siku ya Pentekoste. Rasmi ndio kanisa ilianza. Na kanisa ilipoanza rasmi, Biblia inasema kila siku watu waliongezewa. Waliongezewa kwenye kanisa kwa sababu nguvu za Mungu ilikuwa permanent. Kanisa ni sharti iwe na nguvu za Mungu. Kanisa ni sharti iongozwe na Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Ya maana bila kuongozwa na Roho, Pentekoste ni yale maisha ya kuishi rohoni. Sema amen. Kwa sababu sisi wanadamu, sisi sio, sikiliza, mimi sio huyu ninayesimama hapa. Anayesimama hapa ni yule anayeongea ndani ya hiki kimwili. Ya maana mimi mwenyewe ni roho. Sema amen. Na Biblia inasema waabudu wa kweli watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika uongo, tunamwabudu Mungu katika roho, kwa sababu sisi wenyewe ni roho. Na ndio maana mtu akifa anasema mwili wa fulani yuko hapa. Sasa fulani yuko wapi? Mwili wa marehemu. Ina maana marehemu mwenyewe yuko wapi? Ina maana kile kinachoonekana, huyu tunayemwona hapa sio wewe. Wewe ni ile spirit iliyo ndani ya mwili wako. Na ndio maana unatakiwa ushirikiane na roho ili upate kuwa mtu. Atatoka. Utaanza kucheka ovyo ovyo. Baba yake rafiki zetu walikuwa wanafaa wakiingia kanisani, watu wakijazwa Roho Mtakatifu anakwazika, wajinga hawana utaratibu hao. Hawana, ndio makanisa ya design mimi siwezi kuingia. Sasa siku moja ilikuwa Jumatano, akatoka kazini, amepita kuwachukua watoto wake pale na gari. Kisha kaingia, acha niingie, alafu ndo baadaye nitatoka. He! Kimbembe kilimkuta wakati uko naomba, akajazwa roho. Alipojazwa roho, alikuwa ni mtu wa kununa ule mzee. Alinena kwa lugha, wakatoka nje. Tena alikuwa ni mkali sana. Mke na watoto walimsubiri masaa mawili, ibada imeisha, wanamsubiri anagaragara mle ndani, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, anacheka cheka. Yesu ni mema. Sasa ametulia, amerudi kwenye gari. Sasa watoto wanamwangalia, mke wake anamwangalia. Sasa mwenyewe kisa, huyu roho ni wa maajabu. Watu walikufa kucheka. Tangu hiyo siku aliacha kununa akaanza kucheka. Maana uwepo wa Roho Mtakatifu ni furaha. Mapepo yakiwa ndani ya mtu ni kununa nuna tu. Hata ukiwa na mke amejaa mapepo ni kila kitu amwambia anakasirika. Kuna watoto wengine ni mapepo, anasumbua mle ndani. Akielezwa kupika chakula anambia piga mwenyewe aone mikono. Lakini mwanamke akiwa amejaa Roho Mtakatifu ni furaha ndani ya nyumba. Na wanaume wengine ni mapepo. Unamwogopa mwanaume ni simba, amejaa mapepo. Siku atajazwa Roho Mtakatifu mtaona 32 ziko nje. Sema amen. Haleluya. Anasema pakatikisika, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ina maana Pentekoste ilikuwa ni uzinduzi. Kwa kumalizia, tutatafsiri zaidi. Kwa kumalizia, Roho Mtakatifu, Pentekoste ilikuja kutangaza muhula mpya, a new season. Oh, haleluya. A new season. Sikiliza, Pentekoste hakuna season mpya bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Naelekana mtu hapa? Ukitaka uingie kwenye season, ndio maana hata wiki hii be careful, uwe makini sana, maana kuna kitu kinaweza kutokea ndani ya maisha yako. Na kile kitu kinaweza kutokea ndani ya maisha yako kinaenda kuzindua season mpya katika maisha yako. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu katika Biblia, hakuna mtu aliingia kwenye season mpya bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Ukienda kuangalia hata Yesu mwenyewe ambaye amekuja kuzindua season mpya ya neema, Biblia inasema nini? Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangaza habari njema kwa walio maskini. Ya maana Roho wa Mungu alipokuwa, na maana ili season mpya tunamoishi katika neema imezinduliwa na Roho Mtakatifu. Paulo, sikiliza nikwambie, hata ukisoma katika Samueli wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 6, huyu sikiliza, katika prophecy za Yakobo alisema kwamba ufalme utakuwa katika nyumba ya nini? Katika nyumba ya Yuda, sio katika nyumba ya Benjamin. Lakini kuna season ilibadilika. Kizazi cha Benjamin kikampata mfalme wa kwanza anaitwa Sauli. Na Sauli ili aingie kwenye season mpya alikutana na Samueli. Baada ya kukutana na Samueli akapakwa mafuta na Samueli. Samueli akamwambia utakutana na watu, utakapokutana Roho wa Mungu atashuka juu yako, na akishashuka juu yako kile unachojisikia kufanya ufanye, kwa sababu ni season mpya kwako. Hakuna roho, hakuna season mpya bila Roho Mtakatifu. Tunaweza kuimba season mpya, lakini bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezi kuwepo. Watu wengi maisha yao ili change siku walijazwa Roho Mtakatifu. Watu wengi walikuwa watu wakubwa siku walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Heshima kubwa iliwapata watu ni siku walipokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha niwapatie historia moja. Kanisani kwetu tulikuwa na kabinti kamoja kalikuwa anaitwa Fatu, kabinti ka miaka 8. Tulikuwa kwenye ibada siku moja, na kabinti kakajazwa Roho Mtakatifu. Pap! Kalipojazwa kakaanza kuona. Watu wa Mungu tena wanajua katoto kapate karama ya kinabii akanaga hekima. Mtakimbia kanisa, mtahama kanisa. Kuna wakati mmoja alikuwa kakija kanachukuliwa kanaenda kufichwa huko, maana kataharibu watu. Kakaanza tukamwambia, we mama, Bwana amesema, wewe Bwana amesema. Kakamfuata mama moja, we mama, umeua watu sana. Mimi we mtoto takupeleka polisi. Asema nipeleke. Akamwambia twende nyumbani kwako. Tukaenda kwako. Anasema tuingie chini ya kitanda, kuna kitu. Msiingie. Kuingia chini ya kitanda kutoa hivi, mnaongo, mna fuvu tatu za watu. Na kuambia watu wote wakikaona kale kadada wanakaita mama, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tamu hiyo. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakija wanakuja na mazawadi wakakakurubuni. Kwa sababu ya kujazwa Roho, season mpya ikaanza. Ni kabinti lakini kanaanza kuitwa mama. Ilikuwa nzuri hiyo. Kwa akakuwa na hekima, kakiingia ni kufukua. Tena kalipewa macho makali. Unajua kuna kuona na kuona. Kalikuwa anachungulia zile ambazo ni za siri. Kanaitwa mama, watu wanakuja wakikasalimia wanainama. Bwana Yesu asifiwe mama. Na mazawadi ili wakakate midomo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Paulo aliingia kwenye season mpya, ni ile siku Roho Mtakatifu alisema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Ndio miujiza ikaanza kutokea. Matendo ya Mitume 13:1-3. Ina maana season mpya haiwezi kutokea bila Roho Mtakatifu kujidhihirisha ndani yako. Kanisa hii kuna season mpya inakuja, na hii season mpya itafika kwa uwepo wa Roho wa Mungu. Huyu Roho atawaingiza kwenye level nyingine. Huyu Roho atawaletea watu wengine wapya. Huyu Roho atainua watu mahali hapa. Huyu Roho atachange historia ya watu mahali hapa. Huyu Roho ataheshimisha watu hapa. Atawatoa watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Hakuna season mpya bila Roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Pentecost ni season mpya, na ndio maana unatakiwa kuwa na shauku. Mimi ningelikuwa wewe, wiki hii ningekuwa kwenye presence ya Mungu wakati wote. Maana hiki kitu kinaweza kikatokea hata nje ya kanisa, huko nyumbani kwako kinaweza kutokea. Oh, haujaelewa. Unaweza kushangaa huko ndani ya nyumba yako uko naomba, unasikia ukatembelewa na Roho wa Mungu. Rapapapa, majirani wakaanza kukimbia. Sema amen. Ninasikia kuna neema itatembea. Kuna season mpya utaingia. Hakuna mtu alija kwenye season mpya. Ndio maana walikuwa wanaangalia ili watu waingie kwenye season mpya kifalme, walikuwa wanapakwa mafuta. Mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu. Hakuna mtu ambaye alibaki na Roho wa Mungu.
Akabaki chini Ayubu. Ule ambaye amebaki chini, ina maana hajielewi na ajua aliona nini, au bado ni uvuvio tu. Maana Roho wa Mungu, sema amen, akiingia ndani yako ana change. Hata unajua Roho wa Mungu akiingia ndani yako, season mpya ambayo inakuja kwako ina change na mazingira yako. Nasema hapa vizuri. Acha nikupe mfano. Ukibeba chupa ya maji ambayo iko empty, chupa iko empty, ukiweka hapa chini, kuna kitu kitatokea. Lakini jaza maji, hata kama ivuji, weka kwenye fridge, uitoe hapo, ule mfuke utaanza kutoka pale ambapo chupa umeweka, pataanza kuloa. Ina maana the Holy Spirit akishuka ndani ya maisha yako, hata mazingira yako yanaanza kubadilika, uchumi wako unabadilika, marafiki zako wanabadilika. Unajua wakati sisi rafiki yetu mmoja tulikuwa tunafanya naye ujinga, aliokoka, hakutufukuza, tulikimbia wenyewe. Tulikuwa tunafanya naye ujinga, tunapiga nyimbo za kidunia, tunacheza, tunafanya ujinga naye, tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tunaenda kutafuta dawa ya kupigana ugomvi. Zipo, uchawi upo, sema. Ukipiga miguu chini hivi, hata walete trekta utoke hapo. Sasa wakati aliokoka, hatukufukuzwa na yeye. Kile kilichokuwa ndani yake kilitutimua. Maana tukienda kumtembelea unasikia tu oh, utasikia tu, oh, thank you Jesus. Karibu nyumbani kwangu. Acha tushukuru Mungu. Akifunga macho, anaanza kushukuru akisema amen, hatupo. Mapepo yalikuwa ndani yetu yanashinda kuvumilia uwepo uliokuwepo. Tulikimbia wenyewe, hakutufukuza. Wewe una roho wa Mungu mpaka walevi ndio marafiki zako bado. Oh, niko nao niokoe, bado. Tumakahaba ndio marafiki zako bado. Maana akiingia ndani yako watajiseti wenye watakuwa na option mbili tu, ili wabaki kwako waokoke kama wewe au wasepe milele. Jina la Bwana libarikiwe. Inabidi itokee hivyo. Nimekuja kutana naye nimeshaokoka, nikamwona ni mtu wa kawaida tu, tunaongea naye tunapiga, lakini nilishindwa. Tulikuwa akifunga tu macho, basi karibu nyumbani tumshukuru Mungu. Akifunga macho ili afungue, hakuna mtu. Kila mtu anachukua ustaarabu wake. Basi Roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Pentecost ni uzinduzi wa season mpya. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Najua tutaendelea mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.